بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kupita kipindi kirefu tukiwa katika mapumziko, kama ilivyo kawaida kwamba unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan basi ratiba huwa zinabadilika ili kuendana na ratiba za mwezi wa Ramadhan. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeudiriki mwezi wa Ramadhan tukiwa salama salmini, lakini tunamuomba atakabal khairi ambazo tumezifanya ndani ya mwezi huo, kama tunavyomuomba atupe thabati ya kudumu katika khairi baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunarudi katika mwendelezo wa darsa zetu tukiwa bado tuna kitabu Al-Irshad ila Sahihi al-I'tiqad ambacho ni tungo ya Sheikh Al-Fauzani, Allah amuhifadhi, na tulikuwa tumeshaanza kuzungumzia msingi wa tano ama nguzo ya tano katika nguzo za iman ambayo ni al-imanu bil yawmil akhir, kuiamini siku ya mwisho. Tumezungumza vitu kadhaa, tukafikia katika kipengele cha tano ambacho ni al-imanu bima yakunu yaum al-qiyama, kuyaamini yale ambayo yatatokea hiyo siku ambayo inaitwa ni siku ya kiyama. Tukapata utangulizi, lakini tukafikia sehemu kutaja baadhi ya mambo ambayo yatatokea siku ya kiyama. Kwa hiyo leo biidhnil bari tunaanza kwenye maneno ya Sheikh, wayuwajihu an-nas fi hadha al-mawqif umuran adhima. Wayuwajihu an-nas fi hadha al-mawqif umuran adhima, na watu katika kisimamo cha kiyama, siku ya kiyama, watakabiliana na mambo makubwa. Kwa wale wenye vitabu tuko pamoja. Wayuwajihu an-nasu fi hadha al-mawqif umuran adhima, na katika kisimamo cha siku ya kiyama watu watakabiliana na mambo makubwa, kutatokea mambo makubwa. Minha, miongoni mwa mambo hayo, katika mambo makubwa yatakayotokea siku ya kiyama, la kwanza ni alhisab. Na haya ambayo shekhe anayataja hapa, anayataja tu kama mfano, sio kwamba ndiyo yote yatakayotokea siku hiyo. Ndio maana amesema minha, katika hayo ambayo yatatokea, alhisabu ni watu kufanyiwa hisabu. Qala alhisabu huwa ta'rifu Allah subhanahu alkhalaiqa maqadir aljazai ala a'malihim. Maana ya hisab ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwataarifu waja wake viwango vya malipo juu ya matendo walioyafanya katika hii dunia. Watadhkiruhu iyahum bima qad nasuhu, lakini vile vile kuhesabiwa ni kukumbushwa pia yale ambayo umeyafanya ukayasahau, kwa sababu kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna ambacho kinasahaulika wala kinaachwa. Kwa hiyo alhisab, kila mtu anafanyiwa mahisabu katika matendo aliyoyafanya na yale malipo ambayo anastahiki kwa mujibu wa matendo aliyoyafanya. Lakini vile vile katika hisab mja atakumbushwa juu ya yale ambayo ameyafanya na akayasahau. Qala ta'ala, yawma yab'athuhumullahu jami'a, makafiri watakuwa na adhabu nzito. Walahum adhabun muhin yawma yab'athuhumullahu jami'a, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua wote. Fayunabbiuhum bima amilu, kisha Allah atawakhabarisha juu ya yale ambayo waliyafanya katika hii dunia. Ahsahu Allahu, Allah aliyadhibiti hayo matendo yao, wanasuhu, lakini wao wakayasahau. Kwa hiyo katika hisabu waja pia watakumbushwa. Taban almu'min atakumbushwa na alkafir atakumbushwa, lakini mu'min atakumbushwa na atayakumbuka, na kila ambaye atakumbushwa alichokifanya lazima atakumbuka.
Kwa hiyo mu'min, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya al-athar kwamba wako ambao watakuwa faragha na Allah subhanahu wa ta'ala min ahli al-iman, Allah atamkumbusha huyu mu'mini, unakumbuka ulifanya kitu fulani, unakumbuka ulifanya kitu fulani, taban katika mambo mabaya. Huyu mja kila akikumbushwa anakumbuka. Mwisho wa siku atakata tamaa kwamba kwa yote haya sidhani kama nitasalimika. Allah atamwambia lakini kuna khairi fulani unayo. Italetwa hiyo khairi, itakuwa ni sababu ya yale maovu aliyoyafanya kuzidiwa nguvu na zile khairi alizozifanya, na Allah atamwandika kuwa ni min ahli aljanna. Lakini pia wasiokuwa Waislamu watakumbushwa mabaya yao na watayakumbuka, na hakuna kinachofuata baada ya hapo zaidi ya kufanya nini? Zaidi ya kuangamia, kama tutakavyokuja kuona kadri ya mazungumzo yanavyoendelea. Qala wayaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, watasema waja waovu, ma li hadha alkitab au ya wailatana, uangamivu mkubwa ulioje uliotufika. Ma li hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? Kitabu gani? Kitabu ambacho kimeandikwa matendo, na mtu ataonyeshwa kitabu hicho siku ya Kiyama. Unaona 1, 2, 3, 4, 5, haya yote uliyafanya, na hii ndiyo hisabu yenyewe. Kwa hiyo mja muovu atakapoonyeshwa kitabu cha amali zake atastaajabu, kwa sababu kuna mambo mabaya aliyafanya kwa dharau, kwamba haya madogo tu, hamna shida, ama alihisi kwamba hatohesabiwa kwayo, hata kama atahesabiwa hayawezi kupata uzito. Kwa hiyo anapokabidhiwa kitabu chake akaona kila kitu kimo. Mali hadha alkitab, kitabu hiki jamani, kitabu cha aina gani cha ajabu hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakiachi dogo wala kubwa isipokuwa kime kidhibiti. Kikubwa kimedhibitiwa na kidogo pia kimedhibitiwa. Wawajadu ma amilu hadira, na yote walioyafanya watayakuta yamo kwenye hicho kitabu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na kawaida ya Mola wako mlezi hamdhulumu yoyote. Aliyefanya shari hata ndogo atalipwa, aliyefanya kheri hata ndogo naye vile vile atalipwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, katika yale ambayo yatatokea kwenye hisabu ni kwamba aliyefanya jema hata kama ni dogo kiasi gani ataona malipo ya jema lake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule ambaye amefanya baya hata kama ni dogo kiasi gani atapata pia malipo ya baya lake. Haya ndiyo ambayo yatatokea wakati wa hisab, kuangaliwa matendo ya waja na kila mmoja kulipwa kwa mujibu wa amali zake. Aliyefanya kheri atalipwa kheri, lakini aliyefanya shari atalipwa kwa mujibu wa shari yake. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliwahi kusema, man nuqisha alhisab udhiba au man nuqisha alhisabu halaka, yoyote atakayejadiliwa katika kuhisabiwa siku ya Kiyama ataangamia. Bibi Aisha akayasikia maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akapata kidogo utata, akamwambia, ya Rasulullah, umeyasema haya maneno, lakini kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanasema, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, huyu atahesabiwa hisabu nyepesi. Na wewe unasema man nuqisha alhisabu halak, atakayejadiliwa katika kuhesabiwa huyu atakuwa ameangamia. Lakini tunaona hata watakaosalimika nao pia watafanyiwa hisab. Nini maana ya maneno yako? Faqala alayhi salatu wassalam, dhalika al-ardu, hichi ambacho watafanyiwa waumini kinaitwa al-ardu, ni hisab lakini inaitwa al-ardu. Kwa hiyo wanachuoni wanasema hisabu yenyewe pia iko aina mbili, kuna hisabu ya al-ardu na kuna alhisab ya al-munaqasha. Hii hisabu ya al-ardu anafanyiwa mu'min, kwa maana analetewa yale matendo yake aliyofanya, ulifanya 1, 2, 3, 4, 5, khairi Allah anamlipa kwa khairi, shari Allah anamsamehe.
Huyu amedhihirishiwa tu amali zake, amefanyiwa al-ardu. Kwa hiyo ni hisabu, lakini aina ya al-ardu. Lakini kafiri anabanwa, anahojiwa, anaulizwa, anafinywa. Hiyo inaitwa munaqashatul hisab. Kwa hiyo aina hii ndiyo aliyoikusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba man nuqisha alhisab udhiba, atakayejadiliwa katika hisabu yake ataadhibiwa. Unakumbuka ulifanya kitu fulani, kwa nini ulifanya kitu fulani? Panakuwa na maswali mengi mno. Mwisho wa siku anakosa majibu, na hata akiyapata anajikuta kweli aliyafanya yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni sababu ya kuangamia. Qala wa min alhisabi, na katika yale ambayo yatajiri kwenye kiwanja cha hisabu na anaingia katika kuhisabiwa, ijra'ul qisas baina alibad, ni kupitishwa kisasi baina ya waja. Fayuqtasu lilmadhlumi min adh-dhalimi, yule aliyedhulumiwa atalipiziwa kisasi kwa yule aliyemdhulumu. Aliyedhulumiwa hapa duniani atapata fursa ya kurudisha ile haki yake siku ya Kiyama. Kama fi sahihi Muslimin, kama ilivyokuja kwenye sahihi ya Imamu Muslim wa Sunani Tirmidhi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala la tuaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, mtazirudisha au la tuaddanna, zitarudishwa haki kwa wale wenye haki zao siku ya Kiyama. Hatta yuqada lishati aljalha min ashati alqarna, mpaka itafika wakati yule mbuzi ambaye hakuwa na pembe hapa duniani akapigwa pembe na mwenzake mwenye pembe, yule aliyepigwa pembe atakuja kulipiza siku ya Kiyama, mpaka mbuzi. Hatta yuqada ay yu'khadha alqawd walqawd alqisas, hatta yuqada, mpaka patalipizwa kisasi. Lishati aljalha, na ashatu aljalha ni yule mbuzi ambaye hana pembe, sijui Kiswahili ataitwaje kwenye neno moja. Ashatu aljalha, mbuzi ambaye hakuwa na pembe akaonewa hapa duniani na mwenzake mwenye pembe, siku ya Kiyama huyu aliyeonewa naye atalipiza kisasi, atamtwanga mwenzake ili watu wawe sawa. Kwa hiyo haya yote yatafanyika katika viwanja vya hisabu. Watu watalipiziana visasi vyao pale, wakulia waende kulia na wakushoto waende kushoto. Na taban kuna aina mbalimbali ya kulipiziana visasi, ikiwemo kama hizi za wanyama, lakini huku kwa wanadamu kuna kufilisiana. Hii ni aina pia ya kulipiziana visasi. Na utafika wakati ambao kafiri ataona amezidiwa, atatamani hata kuwa mchanga, atatamani hata asengefufuliwa. Ya laitaha kanat alqadhiya, najuta lau mauti ningelikufa, niliyokufa awali ingekuwa ndio mauti ya mwisho, yani ndio habari imeisha. Lakini amefufuliwa sasa, anaona jinsi habari ilivyokuwa nzito, anatamani asengefufuliwa. Kwa hiyo visasi vitapita siku ya Kiyama. Qala wal hisabu mutafawitun, na hisabu inatofautiana katika uzito wake. Faminhu alhisabu alasir, kuna hisabu nzito, ile ndio inaitwa munaqashatul hisab. Na hisabu hii wanahesabiwa wale waliokuwa na jeuri katika hii dunia. Wa minhu alhisabu alyasir, ambayo inaitwa al-ardu, na kuna hisabu nyingine nyepesi watahesabiwa hii waja wema. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema Sheikh al-Islam, yuhasibu Allahu ta'ala al-khalqa, Allah atawafanyia hisabu waja wake. Wa yakhlu bi'abdihi al-mu'mini, na atakuwa faragha na mja wake mu'min katika mchakato huo huo wa watu kufanyiwa hisabu. Wa yuqarriruhu bidhunubihi, atamkirisha dhambi zake, yani atamuuliza kwamba unakumbuka dhambi fulani, yule mja atakiri. Kama wasafa au wusifa dhalika fil kitabi was sunna, kama ilivyoelezewa ndani ya kitabu na sunna. Wa amma al-kuffar, ama makafiri. Sasa hii inaitwa al-ardhu ya mu'min, anakumbushwa kitu fulani, anaelezewa kitu fulani. Wa amma al-kuffar, ama makafiri, fala yuhasabuna muhasaba man tuzanu hasanatuhu wa sayiatuhu, hawatohesabiwa ile hisabu ya mtu ambaye anapimwa mema yake na mabaya yake. Fa innahum la hasanata lahum, Hawa hawana mambo mazuri, hawana khairi, ni shari tupu. Walakin tuaddu a'maluhum wa tuhsa fayuqafuna 'alayha wa yuqarraruna biha, lakini matendo yao yatahisabiwa, yatadhibitiwa, kisha watatakiwa kuyakiri hayo na watayakiri kwa sababu ni ya kwao. Hizi ni aina mbili za hisabu, hisabu nzito na hisabu nyepesi. Qala wa awwalu ma yuhasabu anhu al-abdu salatuhu, na kitu cha kwanza ambacho mja atahisabiwa katika amali zake ni sala yake. Wa awwalu ma yuqda baina an-nasi fi ad-dima, lakini kitu cha kwanza kitakachohukumiwa baina ya watu ni katika masala yanayohusiana na kumwaga damu. Hisabu ya mtu mmoja mmoja katika amali zake, tunaanza na ama kitakachoanziwa ni sala, lakini yale ambayo yanawahusisha mtu na mwingine, cha kwanza kuangaliwa ni masala ya damu. Nani kamwaga damu ya mwingine pasi na haki, nani kamuua mwingine. Kwa hiyo miamala ambayo inakutanisha watu, cha kwanza ambacho kitaangaliwa ni masala ya damu. Lakini amali ambazo zinamuhusu mtu yeye kama yeye, cha kwanza kuangaliwa ni as-sala. Kama fi alhadithi alladhi rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu wa Abu Dawud wal Hakim wa sahahahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, Bwana Mtume amesema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa kwalo siku ya kiyama ni swala. Na unaposikia swala maana yake swala ya faradhi. Yaqulu Allahu ta'ala limalaikatihi, Allah atawaambia malaika wake, undhuru li salati abdi atammaha am naqasaha, ikagueni swala ya mja wangu, je, ameiswali kwa ukamilifu ama ameimengenya mengenya? Fa in kanat tammatan, kama swala itakuwa imekamilika, kutibat lahu tamma, itaandikwa kwamba huyu bwana swala yake kamili. Wa in kana naqasa minha shay'an, lakini kama amepunguza chochote katika swala, kuna viraka viraka katika swala ya faradhi, qala Allah, Allah atasema, undhuru hal li'abdi min tatawwu'in, endeleeni kukagua, je, mja wangu huyu ambaye swala zake za faradhi zina viraka, je, ana swala za sunna alizokuwa anaswali? Fa in kana lahu tatawwu'un, ikiwa anazo swala za sunna, qal, Allah atasema, atimmu li'abdi faridatahu min tatawwu'ihi, kamilisheni swala za faradhi za mja wangu kutoka kwenye swala zake za sunna. Kwa hiyo ataokoka. Na hapa tunaona umuhimu wa swala za sunna, na zinaingia swala zote, qablia, baadia na aina nyingine za nawafil kama salatu duha, salatul witr na swala nyingine. Hizi zote ni swala za an-nawafil, swala za sunna. Kwa hiyo katika faida za swala za sunna, pamoja na kuwa faida ni nyingi, lakini miongoni mwa hizo zitasaidia pakubwa sana kuziba viraka vitakavyojitokeza siku ya Kiyama kwenye swala za faradhi ambazo mja kazi swali. Qala thumma tu'khadhu al-a'mal ala dhalika, kisha baada ya hapo amali zake zitahesabiwa katika mchakato huo. Yani pakishamalizika ibada ya swala zinakuja ibada nyingine. Na kupitia mantiki hii ndio maana wanaweza wakasema baadhi ya wanachuoni kwamba anayefunga bila ya kuswali funga yake haina mantiki. Kwa nini? Kwa sababu ili funga ifikiwe kwenye hisabu ni lazima swala itangulie. Sasa kama swala hamna, funga ipo, hii funga haiwezi kufikiwa, ina maana haitokunufaisha. Lakini yule ambaye anafunga alafu haswali, huyu haambiwi acha kufunga. Tuelewane vizuri? Anayefunga lakini haswali haambiwi acha kufunga, anaambiwaje? Swali. Sababu kama kufunga ni khairi, Allah shamjalia, ameanza kufunga. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombee Allah amfungulie mlango mwingine wa khairi, tusiufunge huu ambao Allah kamfungia. Wanasema ahlul ilmi, la taftah baban lilkhairi au la taghliq baban lilkhairi fatahahu Allahu liabdihi, usiufunge mlango wa khairi ambao Allah kamfungulia mja wake. Usiufunge mlango wa khairi ambao Allah kamfungulia mja wake.
Kuna mtu anapenda sana kutoa sadaka lakini haswali. Wapo watu wa aina hiyo, yani katika khairi mashaallah, lakini yeye haswali. Usimwambie wewe acha kutoa sadaka hazina faida. Tayari huu mlango wa khairi Allah ashamfungulia, wewe mnasihi aswali. Kwamba unafanya khairi kubwa lakini kuna nyingine kubwa zaidi hapa ya nini? Ya sala. Kwa hiyo hii ni kanuni na msingi ambao tunatakiwa tuondoke nao. Usifunge mlango wa khairi ambao Allah kamfungulia mja wake, bali wewe kuwa msaada katika kumfungulia mlango mwingine wa khairi. Inna minan nasi nasan mafatihan lilkhair maghaliqa lishar. Katika watu kuna watu ambao ni funguo za kheri, lakini wao ni kufuli za nini? Za shari. Kama ambavyo kinyume chake pia wapo, kuna watu wao ni funguo za shari, ni kufuli za kheri. Kwa hiyo hebu kuwa funguo ya shari, kuwa funguo ya kheri, uwe kufuli ya shari. Unapoona mtu anafanya kheri fulani, usimfungie hiyo kheri, bali jitahidi hata kwa dua, kwa kumlingania afunguliwe mlango mwingine wa kheri. قال وأخرج النسائي عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال، katika hadithi nyingine bwana mtume anasema awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu salatu, cha kwanza ambacho mja atahesabiwa katika amali zake ni sala yake. Haya ni baadhi ya yale ambayo Sheikh ameyataja katika kipengele cha kwanza katika yale ambayo yatatokea siku ya Kiyama ambacho ni alhisab. Unapozungumzia alhisab kuna kitu kinaitwa almizan, vile vile pia kitatajika, lakini hatupendi kujipa tabu kwa sababu Sheikh nahisi mizani pia inawezekana kaitaja hapo mbele, kwa hiyo tutakutana nayo biidhnil bari. Katika yale ambayo yatatokea vile vile siku ya Kiyama ni i'ta'u as-sahaifi, ni watu kupewa vitabu vya matendo yao, suhufa za matendo yao. Qala as-sahaif, na maana ya neno as-sahaif hiya al-kutubu allati katabatha al-malaikatu wa ahsaw fiha ma fa'alahu kullu insanin fi al-hayati ad-dunya min al-a'mal al-qawliyya wal-fi'liyya. Sahaif ni vitabu ambavyo malaika walikuwa wanaandika ndani ya vitabu hivyo na wanadhibiti kila ambacho kimefanywa na mja katika maisha haya ya dunia, iwe ni kauli au kitendo. Madaftari hayo ni katika yale ambayo yatatokea siku ya Kiyama, kila mtu kupewa kitabu chake, daftari lake. Qala ta'ala wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mwanadamu tumemfungamanisha na matendo yake katika shingo yake. Ta'irahu ay amalahu. Wa kulla insanin, na kila mwanadamu alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, tumemlazimu na matendo yake katika shingo yake. Kwa maana kila mwanadamu atagandwa na matendo yake, ndiyo ambayo yatakwenda kumhukumu siku ya Kiyama, ndiyo ambayo yatakuwa sababu ya yeye ima kupata kheri au kupata shari. Na wanasema hapa amali imeitwa ta'ir kwa maana tara minhu, ay kharaja minhu dhalika al-amal. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, summiya al-amal ta'ir li'annahu yatir minhu, ay yakhruju minhu. Na wengine wanasema imeitwa ta'ir kwa sababu ndio yule yule ta'ir, ndege. Na Waarabu walikuwa ndege kwao ni kama hakimu wa matendo yao, kwamba ukitaka kufanya jambo basi mshauri wako ni ndege. Kama ni la kheri utaona ishara kupitia ndege, kama ni la shari pia utaona ishara kupitia ndege. Kwa hiyo amali zao nyingi zilikuwa zina mahusiano na ndege, katika mlango wa tashaum na tafaul, kuamini nuksi au kuamini mambo mazuri. Kwa hiyo Allah akaingia hapo hapo katika lugha ambayo wameizoea, likatumika neno ta'ir kwa maana ya amal. Ala kullin ta'irahu bimaana amalahu. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutamtolea siku ya Kiyama kitabu ambacho atakikuta kimekunjuliwa, anayaona yaliyomo ndani ya kile kitabu. Kama ni mabaya anayaona, kama ni mazuri pia anayaona. Jaa fi baadhi al-athar, imekuja katika baadhi ya mapokezi anna Allah ya'muru al-malaika bi tayyi as-sahaif idha tamma umru al-'abd fala yuftah illa yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala Anawaamrisha malaika wakunje yale madaftari, wafinike madaftari waliokuwa wanaandika amali za mja pale umri wa mja unapomalizika. Na daftari hili likishafungwa halifunguliwi isipokuwa siku ya Kiyama. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, ni kitabu cha matendo yake hicho. Kisha ataambiwa iqra kitabak, soma kitabu chako. Qala Qatada rahimahullah, fayaqra'u yawmaidhin man lam yakun qari'an fi dunya, siku hiyo hata yule ambaye hakuwa msomi katika hii dunia ataweza kukisoma hichi kitabu. Kwa hiyo usije ukauliza kwamba kuna watu walikufa hawajawahi enda shule, hawajui kusoma, si Kiarabu si Kiswahili, itakuwaje? Watasoma. Iqra kitabak, soma kitabu chako. Umepewa alafu unaambiwa soma. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, leo nafsi yako inajitoshelezea kukufanyia hisabu, yani utajihesabu mwenyewe, utajihukumu mwenyewe. Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema qad adala alayka wallahi man ja'alaka linafsika hasiba, amekufanyia uadilifu yule aliyekuacha ujihukumu mwenyewe. Umepewa kitabu chako alafu unaambiwa jihukumu. Ndiyo kafa binafsika alyawma alayka hasiba, nafsi yako leo inatosha kukuhisabu. Kwa maana yale yaliyopo ndani ya kitabu utayakuta ni ya kweli, na kama ya kheri utajipongeza, ha umqra'u kitabia, na kama ni ya shari basi ndiyo ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia. Lakini majuto haya ni mjukuu ambaye huja mwisho na hana tija. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako. Qala alulama, wanasema wasomi, ta'irahu amalahu, maana ya neno ta'irahu fil aya ni amali zake. Kwa hiyo aya hizi zinathibitisha kwamba watu watapewa vitabu vyao siku ya Kiyama, na haya majitabu ni makubwa kushinda maelezo. Majitabu ni makubwa, kila ukurasa ni upeo wa macho, ukurasa mmoja tabu hilo. Qala minhum man yu'ta kitabahu biyaminihi, katika kule kupewa vitabu yuko ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kuumeni, mkono wa kulia. Wa minhum man yu'ta kitabahu bishimalihi, lakini wengine watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kuukeni, wa kushoto. Qala ta'ala, Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule ambaye atapewa chake kitabu kwa mkonowe wa kuumeni, fayaqulu, huyu atasema haum iqra'u kitabia. Haum yani bimaana ta'alu, haum iqra'u kitabia, haya jamani someni kitabu changu. Atakamuonyeshe kila mtu alichopata. Na siku zote ndivyo inavyokuwa kwa yule ambaye kapata matokeo alafu akaona kwamba amefanya vizuri, kila mtu atakamuonyeshe. Hata wanafunzi tu wanapokuwa skuli au madrasa, anayefanya vizuri hapati tabu kuficha karatasi yake, anaweza akaiacha ajifanye kama kaisahau, lakini lengo watu wasome waone kwamba yuko vizuri. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya, ila an qal au ila qawlihi kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Hebu tusome hizi aya zilizopo hapa katikati. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Nasema mimi nilikuwa na yaqini, hadha dhannu bi maana al-yaqin, inni dhanantu anni mulaqin hisabi, ayqantu, nilikuwa na yaqini kwamba nitakutana na hisabu nzuri, alhamdulillah. Fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha dani, mtanielewa tu kwa ishara. Kulu washrabu, wataambiwa sasa katika hongera zao, kulu washrabu, kuleni na mnywe, hani'an bima aslaftum, mkiwa mnaburudika kwa yale yaliyotangulia katika khairi mlizozifanya, fil ayamil khaliya, masiku ya nyuma ya duniani huko. Hani'an, hongera kwenu, yani mnakula chakula hani'an, kwa burudani kabisa, kwa starehe. Fil ayami alkhaliya bima aslaftum, ay bima amiltum, katika mambo ya khairi, fil ayami alkhaliya almadhiya, maisha ya dunia. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, kisha Allah akasema ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, Fayaqulu, huyu atasema, ya laitani lam uta kitabia, ole wangu najuta, afadhali nisingepewa kitabu changu. Sasa ulitaka apewe nani wakati cha kwako hii? Walam adri ma hisabia, na wala sikuwa na haja ya kujua hisabu yangu ikoje kwa staili hii. Ya laitaha kanat alqadhiya, yani laiti kile kifo nilichokufa ingekuwa ndio kifo cha mwisho, hakuna tena kufufuliwa hapa. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, amri itatoka, khudhuhu faghulluhu, mchukueni mumtie pingu. Imekuja kwenye baadhi ya athar kwamba itakapotoka hii amri khudhuhu faghulluhu ibtadarahu mi'atu alfi malak, amri ya Allah ikitoka tu mchukueni, malaika 100,000 washafika kwako, 100,000 yani. Si mnajua malaika walivyokuwa watiifu, hawaulizi kwa nini, hata kama wanajua kwa nini, lakini katika kilele cha utiifu wao wakiamrishwa tu wameshafika. Khudhuhu, mchukueni, 100,000 wameshakufikia. Faghulluhu, kisha mtieni, mfungeni silsila, mfungeni cheni. Kwa hiyo atachukuliwa, mikono yake itafungwa kwa pingu au kwa nyororo kwenye shingo yake. Thumma aljahima salluhu, kisha mtumbukizeni katika moto wa jahim, iyadhan billah. Kwa hiyo katika kupewa vitabu kuna haya makundi mawili. Kundi la kwanza litapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kuumeni, na kundi la pili watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kushoto. Lakini imekuja aya nyingine, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahirihi, kuna wale ambao watapewa vitabu vyao nyuma ya migongo yao. Hawa ni hili kundi la pili ambao wanapewa vitabu kwa mikono yao ya kushoto, lakini mikono hii itakuwa imefungwa kwenye shingo zao, watapokea kwa nyuma ya migongo yao. Kwa hiyo makundi makuu ni hayo makundi mawili, wale ambao watachukua kwa mkono wa kuumeni na wengine watachukua kwa mkono wa kuukeni. Lakini katika yale ambayo yatatokea siku ya KIYAMA ni waznul a'mal, kupimwa. Mizani inakuja sasa kupimwa matendo ya waja walioyatenda katika hii dunia. Haya yote ukiangalia ni kama vile ni kwenye mchakato tu wa hisabu. Lakini ni vipengele vinavyojitegemea, ijapokuwa vinaingia kwenye hicho kipengele kikuu. Qala mimma yakunu fi hadha al-yawmi waznu al-a'mal, katika yale ambayo yatatokea siku hii ni amali za waja kupimwa katika mizani. Qala ta'ala, Allah amesema wal waznu yawma idhin al-haq, na upimwaji mizani siku hiyo ni jambo la haki lipo, sio story tu hizi, ni jambo la haki. Faman thaqulat mawazinuhu, wale ambao mizani zao za kheri zitakuwa nzito, faulaika humul muflihun, hawa ndio waliofaulu, wana khairi nyingi, zimepimwa zimeonekana kweli zina uzito ulioshinda matendo yao mabaya, hawa ndio waliofaulu. Waman khaffat mawazinuhu, lakini wale ambao zitakuwa nyepesi mizani za mema yao, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ndio ambao wamezitia kwenye hasara nafsi zao, wamekula hasara katika nafsi zao, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa dhulma waliokuwa wanaifanya katika aya zetu, ukaidi wao, ukafiri wao, kukataa kwetu ama kukataa kwao maneno yetu. Kwa hiyo aya hii ni katika aya ambazo zinathibitisha kupimwa kwa matendo. Faman thaqulat mawazinuhu, ay mawazinu hasanati. Wa qala ta'ala wa nada'u al-mawazina al-qista li yawm al-qiyamah. Wa nada'u al-mawazina al-qista ay al-mawazina dhawati al-qist, tutaweka mizani zenye usawa katika upimaji na uadilifu. Mizani hizo katika sifa zake hazipunji, mizani itapima katika uhalisia. Wanada'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, tutaweka siku ya KIYAMA mizani ambazo zinapima kwa uadilifu. Liyawmi alqiyama, ya li ahli yawmi alqiyama, kwa ajili ya kupima matendo ya wale ambao watakusanywa siku ya KIYAMA. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi ambayo itadhulumiwa chochote. Fala tudhlamu nafsun shay'a, shay'a nakira fi siyaqi An-nafyi la tudhlamu, nafa Allahu adh-dhulma fala tudhlamu nafsun shay'a, wan-nakira fi siyaqi an-nafyi tufidu madha? Tufidu al-umum. Na nakira inapokuja katika siyaki ambayo ina nafi, maana yake inaingiza kila kitu, shay'an kiwe kikubwa kiwe kidogo, fala tudhlamu nafsun shay'a. Lakini kuyabainisha hayo zaidi, Allah akasema in kana mithqala habatin min khardalin, khardal umekuja nayo khardal, ha? Insha Allah mzee anasema atatuletea habatu khardal tuje tuione biidhnillah. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama alichokifanya ni kidogo kwa ukubwa wa tembe ya khardal au mbegu ya khardal, ataina biha, tutakileta siku ya kiyama ili tumlipe. Wakafa bina hasibin, na tunatosha sisi kuwa wenye kuhisabu. Tumedhibiti kila kitu kwa sababu tunajua hakuna kilichofichika kwetu. Kwa hiyo sisi tunatosha katika kuwahesabu waja. Qala fal a'malu tuzanu bimizanin haqiqiyyin, matendo yatapimwa kwa mizani halisi, mizani hasa. Kwa sababu wako waliofasiri mizani kwa maana ya uadilifu wakasema Allah hahitaji mizani kama tunavyohitajia sisi kupima sukari, sijui mchele. Kwa hiyo maana ya mizani ni nini? Wakasema maana ya mizani maana yake ni uadilifu. Kwa hiyo Allah anaposema wal waznu yawma idhin alhaq, maana yake wal adlu yawma idhin alhaq, kwamba Allah siku hiyo atakuwa muadilifu, lakini uadilifu wa Allah ni fi dunya wa fil akhirah, lakini upimwaji huu wa mizani ni siku ya kiyama. Kwa hiyo hii ni mizani kwa maana ya mizani. Qala fal a'malu tuzanu bimizanin haqiqiyin, kweli amali zitapimwa kwa mizani halisi. Lahu lisanun wa kifatani, mizani hiyo ngoja tufasiri hivi, ina mlingoti na visahani viwili. Lahu lisan, lisan ni ulimi, lakini sura ya mizani hii ni ile mizani iliyosimama hivi, alafu huku juu kuna chuma. Mizani ya zamani zamani, sijui ya leo ya kupimia mizigo mikubwa. Huku kuna kisahani na huku kuna kisahani. Nafikiri hapa katikati panakuwa pana chuma, sijui wenyewe ndio wanafanyaje. Nafikiri zinajulikana hizo mizani. Kwa hiyo imekuja katika taswira hiyo, lahu lisan, hii iliyosimama hii ndio inaitwa lisani, sawa sawa. Wa kifatani, kifa ni hivi visahani cha kulia na cha kushoto. Kwa hiyo ni mizani hasa kwa maana ya mizani. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na hiyo mizani ni kubwa na hakuna anayeweza kuisifu kuielezea katika uhalisia wake, kwa sababu tumeeleza tu kwamba ni mizani, tukapewa maelezo machache, mengine yamefichwa kwetu, lakini kikubwa tuamini kwamba mizani ni haq. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam, al-mizanu huwa ma yuzanu bihi al-a'mal, mizan ni ile ambayo yanapimwa matendo ya waja katika mizani hiyo. Qala wa huwa ghairu al-adli, na mizani na uadilifu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Allah anaposema mizani ni mizani kweli, tusijefasiri mizani kwa maana ya uadilifu, la, ni mizani ya uadilifu. Mizani hiyo katika sifa zake ni mizani ambayo haipunji wala haidhulumu. Kama dalla ala dhalika alkitabu was sunna, kama ambavyo kitabu na sunna vimeonyesha hayo kwamba mizani ni ile mizani itakayopimiwa matendo ya waja. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa maneno yake Allah, faman thaqulat mawazinuhu. Na kwenye mizani ndo panakuwa na uzito na wepesi, eh? Kwa hiyo likatumika neno thaqulat kuonyesha kwamba ni mizani kwa maana ya mizani inayopima. Faman thaqulat mawazinuhu, wa qawluhu wa nad'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, wa qulna almawazina alqista ay almawazina dhawati alqist. Qala thumma saqa ba'd alahadith allati fiha waznu al-a'mal. Kisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah baada ya kueleza haya akataja baadhi ya hadithi ambazo ndani yake kuna maelezo kwamba amali za waja zitapimwa. Thumma qala, kisha akasema baada ya hizo hadithi, wa hadha wa amthaluhu, na hadithi hizi na mfano wake, mimma yubayinu, ni katika hadithi ambazo zinabainisha anna al-a'mala, kwamba matendo ya waja, matendo yenyewe swala, sijui funga, sijui kitu gani, tuzanu, yatapimwa bimawazin, kwa mizan, Yubayanu fiha rujhanu alhasanati ala sayiati wa bilaks, itabainika katika vipimo hivyo na mizani hizo kwamba kipi chenye nguvu kilichomzidi mwenzake, je, ni mema au ni maovu? Fahuwa mimma yatabayanu bihi aladlu, mizani hiyo ni katika vitu ambavyo utabainika uadilifu wa Allah kupitia hizo mizani. Qala wal maqsudu bil wazni al adli kamawazini dunya, na kilichokusudiwa kwa hiyo mizani ya uadilifu ni kama mizani za dunia hizi, mizani hasa kwa maana ya mizani. Qala wa amma kayfiyatu tilka almawazin, ama jinsi hizo mizani zilivyo, fahuwa bimanzilati kayfiyati sairi ma akhbarana au ukhbirna bihi min alghaib, inafanana na mambo mengine yaliyofichika tuliyoelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaamini kwa kiasi kile ambacho tumeelezewa, yaliyobakia huko ni siri yake Maulana. Taib, katika mizan hapa tumeona yanayopimwa ni al-a'mal, matendo, lakini zimekuja baadhi ya athar pamoja ukichanganya na aya kwamba zaidi ya matendo katika vinavyopimwa ni hayo makaratasi yaliyoandikwa amali za waja, makaratasi. Vitabu vyenyewe pia vitapimwa. Imekuja katika baadhi ya athar kama vile hadithu albitaqa, hadithi ya bitaqa inaonyesha huyu mtu alivyoletewa kadi yake ikawekwa upande wa pili wa mizani, upande mwingine kulikuwa na makaratasi ambayo kumeandikwa amali zake, takriban makaratasi 80, kila karatasi moja ni upeo wa macho. Ile kadi itawekwa upande wa mizani na upande mwingine kuna yale makaratasi. Kadi itakapowekwa huku itakuwa na uzito kiasi ya kwamba zile karatasi zitapeperuka. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba yani sahaiful a'mal pia zinawekwa katika mizani. Lakini vingine vitakavyopimwa siku ya Kiyama kwa mujibu wa dalili ni watu wenyewe pia watapimwa. Watu watapimwa. Na mtenda kheri atakuwa mzito hata kama mwembamba. Mtenda shari atakuwa mwepesi hata kama mnene. Sawa sawa. Na uzito siku hiyo ndio dili. Wepesi ni hasara. Na hapa mara nyingi tunataja lile tukio lililotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nililomhusisha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wakati amepanda mtende ukavuma upepo, yeye alikuwa mwembamba maskini, miguu yake ikaanza kucheza cheza, yuko juu ya mtende. Masahaba wakaangalia wakacheka. Mtume akauliza, mwachekeshwa na nini? Ni kwa sababu miguu yake membamba? Akasema, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hii miguu ni mizito katika mizani kushinda mlima wa Uhud. Hii miguu lahuma athqalu fil mizani min jabal Uhud. Na katika riwaya nyingine, yuta birrajuli alazimi samini fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha thumma qala fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Ataletwa mtu kibonge ni kajaa nyama, lakini hakuwa na imani, atawekwa katika mizani, uzito wake hautofikia uzito wa bawa la mbu. Kwa hiyo shekhe hapa ametaja al-amal, sababu mwisho wa siku al-amal ndio issue. Hata huyu ambaye atakuwa mzito yeye mwenyewe ni kwa sababu ya amal zake, hata hayo makaratasi ni kwa sababu pia ya amal. Kwa hiyo huu mchakato wote habari inaishia katika matendo. Qala, na katika yale ambayo yatatokea siku ya kiyama ni as-sirat wal mururu alayhi, kutakuwa na hiyo as-sirat, njia, wal mururu alayhi, na kutakuwa na kupita juu ya hiyo njia. Na hii sirati, kwa taarifa yenu jamani, hufiki peponi kama hujapita hapa. Hii ndio stage ya mwisho hii. Unavuka hilo daraja ndo unakwenda kwenye geti la pepo. Kwa hiyo ahlul janna wote watapita hapa. Kila mtume atakuwa analilia umma wake, rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Sababu hii sirat kama tutakavyoona habari zake ni habari nzito. Qala wa mimma yakunu fi yawm alqiyama, na katika yale ambayo yatatokea siku ya kiyama, almururu ala sirati, ni watu kupita juu ya njia. Njia gani hiyo? Qala wa huwa jisrun, hii njia ni daraja, mamdudun ala matni jahannam, ambalo liko juu ya shimo la jahannam.
Shimo ndo hili, ile njia iko hapa juu. Daraja. Kwa hiyo hamna pa kujishika kama mnavyojua madaraja, ukiangalia huku chini na huku pia chini, lakini hili ni daraja kushinda madaraja ya kawaida. Qala yariduhu alawwaluna walakhirun, watapita katika daraja hilo wa awali na wa mwisho, watu wote yani watapita. Qala yamurru an-nasu alayhi ala qadri a'malihim, watu watapita juu ya hilo daraja kwa kadri ya amali zao, yani kasi zao ni kwa mujibu wa matendo yao. Ile ambaye alikuwa na khairi nyingi atapita kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kadri ya khairi zinavyokuwa haba zile ambazo mtu alizifanya katika hii dunia, ndivyo ambavyo spidi yake pia inapungua. Qala wa huwa adaqu min ash-sha'ri, hiyo sirat ni nyembamba kushinda nywele, nyembamba kushinda nywele. Nywele moja hii ni nyembamba, nywele ilivyokuwa nyembamba, lakini hiyo njia nyembamba kushinda nywele, ndo daraja lenyewe hilo. Wa haddu min as-sayf, hiyo njia ina makali kushinda upanga. Maksio nyembamba tu, ina makali pia. Hii nywele inawezekana nyembamba lakini haikati, ila hiyo sirat ni nyembamba alafu ina makali, ndio bridge yenyewe itakiwa kuvuka. Wa ashaddu hararatan min aljamri, ina moto kushinda kala moto ya moto, yani njia ya moto, yani hakuna usalama kabisa. Fikiria kwa yule ambaye anakwenda kwa mwendo mdogo, apitaje hapa? Qala alayhi kalalib, wal kalalib jam'u kullab. Kullab ni chovyo, kitu kama bakora, yani hadidatun muwajja fi ar-ra's, chuma huku mbele kimepindishwa hivi kama bakora. Kalalibu hizo. Alayhi kalalib, kwenye hiyo sirat kuna kalalib, bakora, tuseme bakora sio za kawaida, lakini ndoano ya kuvulia samaki, vyovyo, kama hii lugha itakuwa sahihi. Kuna vyovyo, vyovyo jam'un mufraduhu chovyo. Alayhi kalalib, kuna vyovyo takhtifu, hivi vyovyo vya mchondoa vya mvuta, man umirat bi khatfihi, yule ambaye vimeamrishwa kwamba huyu teremsha. Kwa hiyo wako ambao wanakatiza, inakuja ile bakora, na ukishavutwa hivi unadondokea wapi? Fi jahannam, ayadhan billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Hii ndio inaitwa tahillat alqasam, kila mmoja atapita hapo. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote isipokuwa atauingia moto, kwa maana ya kupita. Wale wa kupita wanapita, wa kutumbukia watatumbukia. Huwezi kufika peponi bila ya kupita katika hiyo bridge. Qala yamurru an-nasu alayhi ala qadri a'malihim, watu watapita kwa kadri ya amali zao. Faminhum man yamurru kalbarqi, yuko ambaye atapita kwa kasi ya umwemwe, mwiko ule pa ule unaotoka mawinguni, labda wakati wa mvua au panapokuwa na radi, ile light. Wengine watapita hivyo, sina waka tu mara moja pap. Kwa hiyo huyu ina maana hatopata machungu yaliyopo kwenye njia ile. Wa minhum man yamurru karihi, na mwingine atapita kwa kasi ya upepo. Wa minhum man yamurru kalfarasi aljawad, mwingine atapita kwa kasi ya farasi mwenye kasi. Wa minhum man yamurru ka harwalati rajuli, mwingine atapita kwa kasi ya chapchapu katika mwendo wa mtu. Wa minhum man yamshi mashyan, mwingine atapita kama vile mwendo wa kawaida. Wa minhum man yazhafu zahfa, lakini wengine watasota, itakuwa ndio mwendo wao. Sasa huyu ashika wapi, akanyaga wapi, Allahu aalam. Wa minhum man yukhtafu fayulqa fi jahannam, lakini wengine wako wale ambao watanyofolewa na hizo kalalib watatumbukia katika jahannam. Nasalullah salamata wal afia. Kwa habari ya sirat ni habari adhim. Qala al-Imam as-Safarini ittafaqat al-kalima, neno la wanachuoni limeafikiana ala ithbati sirati fil jumla, Kwamba sirat kiujumla ipo, lakini ahlul haqi yuthbitunahu ala dhahirihi, wale walioko kwenye haki wanaithibitisha njia hiyo kwa dhahiri yake kwa mujibu wa dalili, min kaunihi jisran mamdudan ala matni jahannam, kwamba hiyo sirat ni daraja lililopo juu ya jahannam, shimo la jahannam. Ahaddu min as-sayfi wa adaqu min ash-sha'r, kama tulivyoeleza, ina makali kushinda panga, nyembamba kuliko nywele. Qala wa ankara hadha al-qadhi Abdul Jabbar al-Mu'tazili, lakini huyu Qadhi Abdul Jabbar ambaye ni katika Mu'tazila, kundi lililopotea, amelipinga hilo. Wa kathiru min atba'ihi, na wengine wengi katika wafuasi wake wamepinga kwamba kuna kitu kinaitwa sirat. Haya, hoja yao ni ipi? Za'man minhum annahu la yumkin uburuhu, kwa madai kwamba daraja la aina hii wavukaje daraja hili kama sio kuchezeana akili huko. Kuna madaraja makubwa watu hawezi kuvuka, ije kuwa daraja hili jembamba sijui kushinda kitu gani, lina makali, lina moto. Asema haiwezekani, hizi zitakuwa ni ngano tu. Wa inamkana, na wanasema hata ikiwezekana, fafihi ta'dhib, haya ni mateso. Wala adhaba ala almu'minina was-sulaha yawm alqiyama, na siku ya kiyama si siku ya kuwatesa waja wema. Na kama tunaambiwa huingii peponi mpaka upite hapo, hata ukiwa mwema maana yake utateseka. Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa as-sirat. Hizo ndio hoja zao. Qalu wa innama almuradu, lakini kilichokusudiwa katika sirat, wao wanasema ni tariqul janna almusharu ilayhi biqawlihi ta'ala, ni ile njia ambayo waja wataelekezwa kuelekea peponi. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, msafara ule wa kuelekea peponi, kwamba kundi la kwanza jamani, haya twendeni. Kwa hiyo wanasema wakitoka kwenye viwanja vya hisabu wakati wanaelekea peponi, ndio siratu yenyewe hiyo. Sio siratu kwa maana hii sijui iko juu ya jahannam sijui kitu gani, wanasema hapana. Biqaulihi ta'ala sayahdihim wa yuslihu balahum, wakasema kwa dalili ya maneno ya Allah kwamba sayahdihim, Allah atawaongoza waja wema, wa yuslih balahum, na atawatatulia yale yaliyomo kwenye mawazo yao, atazitengeneza bongo zao, atawaondolea matatizo yao. Albal hii inaanzia kwenye akili, msongo wa mawazo Allah atakutatulia, lakini ile ambalo linakushughulisha Allah pia atakuondolea. Kwa hiyo sayahdihim, wao wanaitumia hii aya kwa maana Allah atawaongoza ile njia ya kwenda peponi. So hii siratu mnayozungumzia nyinyi. Qala wa tariqu an-nar al-mushar ilayhi biqawlihi ta'ala, lakini vile vile sirat kwa watu wa motoni ni ile njia ya kuelekea motoni iliyotajwa kwenye kauli ya Allah, fahduhum ila siratil jahim uhshuru alladhina zalamu azwajahum wama kanu ya'buduna min duni llahi fahduhum ila siratil jahim, waelekezeni katika njia inayoelekeza kwenye jahim. Ndio njia hizi wenyewe wanasema kwa hoja zao. Qala wa minhum man hamalahu ala al-adillati al-wadiha wal-mubahati wal-a'mali ar-radi'a liyus'ala anha wa yu'akhadh biha, lakini wengine wakafasiri as-sirat kwa maana ni zile hoja zilizo wazi na matendo aliyoyafanya, kwa maana watauliza. Sayahdihim wa yuslih balahum fahduhum ila siratil jahim. Wakasema maana ya sirat ni ile miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowekea waja wake, ndo atakuja kuwauliza, sio sirat kwa maana hiyo njia siku hiyo. Qala wa kullu hadha batilun wa khurafat, na hoja zote hizi ni batili, hoja za kizushi. Qala liwujubi raddi nusus ila haqaiqiha, kwa sababu kuna uwajib wa kuzifasiri dalili katika uhalisia wake. Kwa hiyo uhalisia wa sirat ni sirat kwa maana hiyo iliyoelezwa, sio tafsiri hizi za kupindisha maana ya dalili. Qala wa laysa al-uburu ala as-sirati bi'a'jaba min al-mashi ala al-ma'i. Hawa watu kilichowafanya wakatae ni kwamba hili swala halijaingia tu akilini mwao. Ndio hoja yao kubwa, pamoja na kuwa wamepita huku wakapita kule. Sasa shekhe anasema kupita juu ya njia yenye sifa hizo si jambo la ajabu kushinda kutembea juu ya maji. Sababu maji katika uhalisia ni kitu ambacho hakikubebi, yani ukitumbukiza kitu kinatumbukia mpaka chini, lakini si tunaogelea? Si maajabu haya, tunaogelea. Simu ukiitia kwenye bahari saizi ya zama, lakini wewe kama unajua kuogelea ukikaa kwenye bahari waelea, wazuiwa na nini yani? Na wewe ni mzito kushinda simu. Kwa Kwa hiyo hapa duniani kuna mambo ya ajabu, lakini tunayaamini kwa sababu tunayaona. Kwa nini tukatae sirat? Tuamini kwa sababu dalili ziko hivyo. Qala awi tayrani fil hawa, lakini vile vile kutembea juu ya sirat si ajabu kushinda kuruka hewani. Au alwuqufu fihi, au kusimama kwenye hayo maji au kwenye anga. Qala waqad ajaba Allahu an su'ali hashri al-kafiri ala وقد أجاب الله عن سؤال حشر الكافر على وجهه بأن القدرة صالحة لذلك. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa jibu juu ya kafiri kufufuliwa akiwa tuseme kifudifudi. Makafiri watafufuliwa akiwa kifudifudi. Wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim, wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim. Yani katika mazoea watu wanatembea kwa miguu, lakini unaambiwa kafiri atafufuliwa kifudifudi, sio kawaida. Lakini Allah si ndiye ambaye amempa uwezo mwanadamu wa kutembea kwa miguu hapa duniani? Ana uwezo pia wa kubadilisha huo utaratibu kwa makafiri wakawa watembea kifudifudi siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allah katoa jibu juu ya hilo kwamba ni kudra yake ndiyo ambayo Allah ametaka afanye hivyo. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa kwamba inakuwaje wanahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim, itakuwaje kuwaje wakati sisi tumezoea watu wanatembea kwa miguu? Akasema alayhi salatu wassalam, yule ambaye kawapa uwezo wa kutembea kwa miguu ndiye ambaye atawatembeza kwa nyuso zao. Kwa hiyo hapa shekhe anasema tusipate tabu, huu wote ni uwezo wa Allah na mpango wa Allah, na anachotaka Allah kinakuwa hata kama akiingii kwenye akili zetu finyu. Katika mambo ambayo yatatokea vile vile siku ya Kiyama, yatakuwepo, yana habari zake, ni alhaud. Alhaud ni bwawa, na hili ni bwawa ambalo amezawadiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Watu watakunywa siku ya Kiyama katika umma wake, lakini wako ambao watazuiliwa wasikaribie kwenye maji haya yaliyopo kwenye alhaud, na atakayekunywa hata tama moja au funda moja, yeye kwake tena kiu hamna. Na hii haud ni maji ambayo yanatoka katika bwawa lililopo katika pepo ambalo linaitwa Al-Kauthar. Kwa hiyo Al-Kauthar inamwaga kwenye Al-Haud, na Al-Haud iko katika viwanja vya hisab. Al-Kauthar ndiyo iko katika janna hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala al-Hafidh as-Suyuti, amesema al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah ta'ala, warada dhikru al-hawd min riwayati bid'atin wa khamsina sahabiyan. Mapokezi ya kuelezea al-hawd yamepokelewa na masahaba 50 na kitu. Minhum al-khulafa'u al-arba'a ar-rashidun, miongoni mwa hao ni wale makhalifa wanne, wana riwaya pia wamepokea kutoka kwa mtume habari zinazohusiana na al-hawd. Qala wa hufadhu as-sahaba al-mukthirun, na wale masahaba ambao wamepokea hadithi nyingi. Wa ghayruhum ridwanullahi alayhim ajma'in, na wengine katika masahaba Allah waridhie wote, kuonyesha kwamba habari ya haud ni habari ambayo imepokewa na masahaba wengi, haina shaka ndani yake, ni mutawatir. Intaha kalamuhu rahimahullah. Qala wa akhraja ash-shaykhani wa ghayruhuma min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume anasema haudhi, bwawa langu, masiratu shahrin, ukubwa wake ni mwendo wa mwezi mmoja, kubwa kweli kweli. Mauhu, maji yake, abyadu min al-laban, ni meupe kushinda maziwa. Warihuhu atyabu min al-misk, harufu yake ni nzuri kushinda harufu ya miski, inavutia na inamuhamasisha mnywaji. Wakizanuhu kanujumi samai au biadadi nujumi samaa fil maana, na vikombe vilivyopo bilauri zilizoandaliwa kwa ajili ya watu kunywea maji ni kwa idadi ya nyota, na nyota hatujui idadi yake, sisi tunajua tu nyingi, si ndio? Kwa hiyo hata bilauri za kunywea maji katika haudhi hii ni nyingi pia. Man shariba minhu, atakayebahatika kunywa katika hiyo alhaud, la yadhmau abada, yeye kiu tena sahau. Hapo bado watu hawajaingia peponi, lakini peponi kule kuna kulu washrabu, kulu washrabu, ijma'u baina surataini. Unaambiwa ukinywa katika alhaud wewe kiu tena hamna.
Lakini peponi unaambiwa unywe, na raha ya kunywa sharti uwe na kiu, wala kadhalika ndio utapata ladha ya kile unacho kinywa. Lakini hizi ni hisabu za dunia. Peponi sio hivyo. Peponi hakuna starehe ya tabu. Peponi hakuna starehe ya tabu. Ladha ya chakula ni njaa fi dunia, alaysa kadhalika? Ili uone chakula kitamu lazima uwe na njaa, ndio utaona kwamba hii si mchezo. Ama umekimisi muda mrefu, una mezi hujala biriani, siku hiyo umealikwa harusi Masjid Nur, ukaona hii ndio fursa, ukawa waisifia biriani ya harusi hiyo kwa sababu una muda hujaila, lakini aloila jana inawezekana asione tamu hii harusini. Peponi sio hivi. Peponi watu hawali kwa njaa wala hawanywi kwa kiu wala na wanywa kwa starehe, na starehe ya chakula chakule haihitaji njaa, wala starehe ya vinywaji vya kule haihitaji kiu. Kwa starehe za kule ni tofauti na starehe za duniani. Ndio maana vyakula vya peponi havichoshi, vinywaji vya peponi havikinaishi, ili starehe ambayo mja anaistarehe aliyopo peponi iwe ni starehe endelevu. Kwa hiyo mambo ya kiu yanaishia hapa hapa katika al-haud. Sababu siku ya kiyama tunajua jua litawekwa karibu na vichwa vyetu, watu watatokwa na majasho, kweli watu watakuwa na kiu, lakini atakayebahatika kunywa hapa yeye kiu tena basi. Qala warawa Muslim fi sahihi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, Bwana Mtume, kuna tukio lilimtokea linasimuliwa na Anas ibn Malik, anasema aghfa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ighfa'atan, Bwana Mtume kama vile alisinzia hivi, aghfa ighfa'an thumma rafa'a ra'sahu mutabassima, kisha mara watu wakaona ameinua kichwa chake akiwa anatabasamu, kama vile alikuwa ameinamisha kichwa, kisha baadaye akainua kichwa akiwa anatabasamu. Faqala, akasema innahu unzilat alayya anifan sura, jamani, muda mfupi uliopita kuna sura nimeteremshiwa. Faqara, akasoma bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar. Maneno yanayofuata kwenye vitabu vyenu hatta khatamaha. Kitabu changu kimeandikwa kimakosa, hatta dhammaha. Kwa hiyo sahihi ni hiyo hatta khatamaha, na inaweza ikabaki hatta dhammaha bimaana dhamma awwalaha ila akhiriha, bimaana khatamaha, hatta khatamaha, mpaka akaimaliza. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ni sura fupi lakini ina habari nzito. Inna a'tainaka al-kauthar utaipata huko fil janna. Fasalli li rabbika wanhar, hapa duniani wewe endelea na ibada. Fasalli li rabbika wanhar. Na hapa wamestadili kwamba ibada ya kuchinja inaanza baada ya swala. Fasalli li rabbika wanhar, wanhar bimaana idhbah baada salati al-Eid. Hapa akaamrishwa ibada, inna shani'aka huwa al-abtar, akatiwa moyo kwamba asiyekupenda ndiye ambaye utajo wake utakatika. Kwa hiyo hii sura ilimfurahisha sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kwa sababu inampa liwazo fi dunya wa fil akhirah. Inna atainaka al-kauthar, wewe hapa fasalli li rabbika wanhar, wapinzani wako inna shani'aka huwa al-abtar. Aya tatu lakini zimemaliza habari zote. Inna atainaka al-kauthar, peponi. Na ukishaambiwa tutakupa hurul aini, manake hurul aini huyo utampata ndani ya pepo, katika moto hakuna hurul aini. Utapewa hurul aini, manake wewe ushaingia peponi. Kikubwa fasalli li rabbika wanhar ni anwani kwamba wewe endelea na ibada. Hiki ndicho ambacho kinatakiwa kukushughulisha. Inna shani'aka huwal abtar, hawa wanaokupiga vita habari zao ni finyu. Qal, kisha Bwana Mtume akasema, hal tadruna mal kauthar, mnajua hii kauthar ni kitu gani? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtumewe wanajua. Qal, Bwana Mtume akasema, huwa nahrun a'tanihi rabbi fil janna, kauthar ni mto nimepewa na Allah uko peponi huu. Alayhi khairun kathir, una khairi nyingi mto huu. Taridu alayhi ummati yawm alqiyama, umma wangu utakuja katika mto huo siku ya kiyama. Aniyatuhu adad alkawakib au adad alkawakib. Taban tumeeleza kwamba alkauthar na an-nahr ni vitu viwili Yani al-Kauthar na al-Haud ni vitu viwili tofauti, lakini riwaya hii inaonyesha kama vile Kauthari hiyo hiyo ndio ambayo watu watakunywa siku ya Kiyama. Ina maana hiyo Kauthar ndio hiyo hiyo al-Haud. Kwa riwaya mfano wa hii, baadhi ya wanachuoni wakasema al-Kauthar na al-Haud ni kitu kimoja, lakini kauli yenye nguvu inaonekana ni pale pale tulipobaki kwamba al-Kauthar, al-Haud, al-Kauthar fil janna, al-Haud katika uwanja wa hisabu, lakini inabaki kuwa ni kitu kimoja kwa sababu maji yaliyopo kwenye al-Haud yanatoka kwenye al-Kauthar, na tukifasiri hivyo itakuwa huo utata umeisha hapo. Nahrun atanihi rabbi fil janna alayhi khairun kathir, na kwa kuwa hii Kauthar inamwaga katika al-Haud, taridu alayhi ummati yawm al-qiyama, umma wangu utakuja kunywa maji hayo ya Kauthar, lakini yapo katika al-Haud. Aniyatuhu adadul kawakib, vyombo vyake vya kunywa maji ni idadi ya nyota. Yakhtaliju au yukhtalaju al-abdu minhum, kuna watu watazuiwa. Faqulu, mimi nitasema ya rabbi innahu min ummati, yule ambaye atazuiwa anasema mimi nitasema ewe Allah, huyu ni katika umma wangu, mwache aje anywe. Fayuqalu, patasemwa kujibiwa mimi, innaka la tadri ma ahdatha ba'dak, hujui wewe alichokifanya huyu baada yako. Qala wa maana yukhtalaj ay yutradu an wurud alhawd, na maana ya neno yukhtalaj kwa maana mtu atatimuliwa, atazuiwa kuikaribia hiyo alhawd. Hadithi hii imeleta mushkila katika vichwa vya Mashia, wakaifanya kuwa ni hoja kuwa masahaba wote walikufuru baada ya Mtume isipokuwa wale wanaowataka wao. Dalili ni hii, innaka la tadri ma ahdatha ba'dak, hujui nini walifanya baada yako. Kusema maana yake watu walibadilisha sana katika dini, watu walikufuru, na maana yake hawa ni masahaba, kwa sababu Mtume si anasema ummati, ummati, huyu katika umma wangu, kwa maana anamjua, si ndio? Na kama anamjua tafsiri yake aliishi naye, ni katika masahaba zake, lakini ataambiwa hujui nini alifanya baada yako. Wakatengeneza hoja kwamba masahaba wengi walikufuru, lakini hoja hii ni dhaifa jidda min qablu wa min ba'du, ni dhaifu kabla hawajaisema na ni dhaifu pia baada ya kuisema, kwa maana nyingi. Miongoni mwa hizo maana wanasema waliokusudiwa hapa, baadhi ya ahlul ilm wanasema waliokusudiwa ni wale wanafiki ambao Mtume alikuwa hawajui na yeye anawazingatia kwamba ni ahlul iman. Kwa hiyo watakapokuja siku ya Kiyama ili wanywe katika al-haudh watazuiwa. Bwana Mtume kwa kuwa alikuwa anawajua na anawahukumu kwa dhahiri yao, atasema hawa ni umma wangu, ataambiwa hujui nini walifanya baada yako, kwa sababu ulipokuwepo ulikuwa unahisi kwamba ni Waislamu, lakini ulipoondoka ukadhihirisha kwamba wao sio Waislamu. Kwa hiyo wakusudiwa si masahaba, kwa sababu katika wanafiki Mtume hakuwa anawajua wote. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, wapo wengine huwajui lakini sisi tunawajua. Wapo waliokuwa wanajulikana na Mtume lakini wengine hawajulikani. Maradu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Lakini tafsiri nyingine ni kile kikundi cha baadhi ya watu waliortadi baada ya Mtume kufariki. Kipo kikundi kidogo ambacho pia Abu Bakar aliwashughulikia radhiallahu anhu baada ya bwana Mtume kufariki, wao wakarudi nyuma, wakartadi, wakaiacha dini. Ni kikundi kidogo ukilinganisha na idadi kubwa ya masahaba. Mna hoja nyingine ambazo wanachuoni wanajibu kutengua hoja za Mashia kwamba kinachokusudiwa katika hii hadithi si kile ambacho wanakikusudia wao, mpaka kufikia kumkufurisha Abu Bakar, Umar, Uthman pamoja na masahaba wengine. Allah awawie radhi. Qala al-Qurtubi, twende haraka haraka ili tumalize, muda si rafiki tena. Amesema al-Imam al-Qurtubi, qala ulamauna, wamesema wanachuoni wetu, kullu man irtadda an dinillah, anatupa maana pana, kila aliyerudi nyuma akaiacha dini ya Allah, kwa maana akartadi, au ahdatha fihi ma la yardahu Allah wa lam ya'dhan bih, au akazusha jambo ambalo Allah haliridhii wala hajaliidhinisha, kaleta bid'a, fahuwa min almatrudina anil haud, huyo ataingia katika wale ambao watatimuliwa wasikaribie alhaud.
Wa ashadduhum tardan, lakini katika wale watakaotimuliwa number 1, man khalafa jama'ata almuslimin, ni wale ambao wanipingana na kundi la haki la Waislam, kal khawarij, kana vile kundi lililopotea la khawarij na rawafid mashia wal mu'tazila ala ikhtilafi firaqihim, kwa kukhtalifiana kwamba kundi yao mbalimbali, hawa pia watatimuliwa. Fahaulai kulluhum mubaddilun, hawa wote wamebadilisha dini tuliyoachiwa na Mtume. Qala wa kadha dhalama almusrifuna fil jawri wadh-dhulmi wa tamsi alhaqi wa idlali ahli, lakini vile vile katika wale waliotimuliwa ni watakaotimuliwa ni madhalimu waliopitiliza katika dhulma na kuipiga vita haki na kuidhalilisha, pamoja na wale walioshikamana na haki kuwadhalilisha. Qala walmu'linuna bikabairi dhunubi, na katika wale ambao watatimuliwa wasikaribia alhaud ni wale waliokuwa wanayatangaza madhambi yao makubwa wanaoyafanya, almustakhifuna bilmaasi, na katika maasi wanaona kitu rahisi tu yani. Wa jamaatu ahli zaighi wal bid'i, lakini katika wale watakaotimuliwa ni makundi ya watu wa bid'a na upotevu. Thumma at-tardu qad yakunu fi halin, lakini inawezekana huku kutimuliwa kukatokea katika hali fulani. Thumma yuqarrabuna ba'da al-maghfira, lakini wakishasamehewa wakapata fursa ya kunywa baada ya hapo. In kana at-tabdilu fi al-a'mal wa lam yakun fi al-aqaid, hili linatarajiwa pale ambapo kama hawa watu wamebadilisha katika matendo, hawajabadilisha katika aqida. Yani aqida yao ilikuwa salama, lakini baadhi ya matendo yao yalikuwa yana matatizo. قال وقد خالفت المعتزلة فلم تقل بإثبات الحوض مع ثبوته بالسنة الصحيحة الصريحة، pamoja na dalili zote kuwa wazi zinazothibitisha alhaud, lakini kundi lilopotea la Mu'tazila wao wamesema hakuna kitu kinaitwa alhaud. Sasa kwa nini hawa wasinyimwe kunywa katika hii haudh, wakati hata haudh yenyewe hawaiamini kama ipo? Hawa wana haki zaidi ya kutimuliwa. Qala fa kullu man khalafa fi ithbati fahuwa mubtadi'un, kila ambaye atapinga kuthibiti kwa alhaud huyo amekuja na bid'a. Wa ahra an yutrad anhu, na ana haki zaidi kutimuliwa asinywe katika hiyo haud ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya ni mambo manne nafikiri katika yale ambayo tumejaliwa kuyasema. La kwanza likiwa ni alhisab, la pili i'ta'u as-sahaif, la tatu waznu al-a'mal, la nne as-sirat wal murur alayhi. Tumepata matano, ikiwa la tano ni al-haud. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yatatokea na yatajiri siku ya Kiyama. Tumesaliwa nafikiri na mambo mawili ambayo tutakuja kumaliza nayo katika majlisi ya juma lijalo, ili tuhamie kwenye asli ya sita, au kwa lugha nyingine nguzo ya sita, al-imanu bil qada'i wal qadar. Hadha al-qadru kifaya, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.